Karibu kwenye ya Survivor Series episode 2 season 1 ya Survivor Series. Leo hii tuko naye Carolyne Chagaya ambaye amepitia masaibu si haba katika umri wa miaka 29 ambako nao leo hii ilikuwa tunaongea kuhusiana na story yake. Karibu sana Carolyne katika studio za Radio Maisha.
Nashukuru.
Umeamkaje asubuhi ya leo?
Nimeamka salama, nashukuru Maulana. Yeah.
So tukianza tu maisha yako Carolyne ya utotoni, ulizaliwa eneo gani, katika kaunti gani mpaka sasa hivi ulipofika?
Nilizaliwa mtaa wa Kedoi Village, Mwanda sublocation, Lugaga location in Vihiga County. Yeah.
Na maisha yamekuwa vipi ukikua mpaka sasa hivi?
Maisha haijakuwa mazuri vile, manake sikuishi na wazazi wangu wawili, mama na baba walionizaa.
Naam.
Manake nilijipata naishi na mama mzazi peke yake na babu ambaye ni mzazi wa kiume wa mama yangu.
Naam.
Hadi nilipotimia muda wa miaka michache tu kabla sijaingia darasa la chekechea, na mama ikabidi atafute, naweza sema mshikaji ama mume,
Naam. Akaenda na mwingine.
ndio. So akaenda huko akaishi maisha hayakuwa mazuri vile, ile ilikuwa ni kuteswa, tulikuwa tunaona akichapwa, na sisi tukiwa watoto, juu niko na ndugu ambaye alinitangulia, hatungeweza kufanya lolote.
Naam.
Nakumbuka tulikuwa tunachukua vijiti, migomba ya ndizi, tunajaribu kuchapa huyu baba wa kambo ili amwachilie mama, lakini haingewezekana.
Naam.
So nilikuwa umri mdogo, siku hata nimeingia shule ya chekechea.
Hapo mko umri mdogo sana. So mnaona mama anapigwa, lakini pia mnachukua vijiti mnampiga huyo baba, lakini hata ni kama kupigia mbuzi gitaa.
Ndiyo, manake mama alikuwa amelazwa chini, amelaliwa, anaumwa, anararuliwa nguo, tunashindwa tufanye namna gani. So ilikuwa ni maisha ambayo hayakuwa mazuri. Yeah.
Kuamkia sasa, wakati ambapo maisha yao mnaendelea kule katika baba wa kambo, nini kilikuwa kinajiri?
Baba wa kambo alikuwa ni mtu wa kupenda kukunywa pombe sana na ulevi kila mara.
Naam.
Alikuwa a violent man.
Naam.
So tulikuwa tunaishi katika ile hali ya kuogofya, na ikafika wakati siku moja ambapo alichapa mama yangu hadi akamfungia virago zote na akarusha nje. Nakumbuka ilikuwa usiku almost saa 3.
Naam.
Hapo ndipo mama alichukua hatua akarudi nyumbani kwao, na hapo ndio ilikuwa mwisho wake na mamangu,
Naam. Hapo akarudi na nyinyi pale nyumbani.
ndio akarudi kwao.
So kurudi nyumbani pale kwao, maisha yalikuwaje?
Maisha yalikuwa mazuri upande wangu, manake nilikuwa na babu ambaye alikuwa ananipenda sana, alikuwa ananitreat vizuri sana na alikuwa kama father figure kwa maisha yangu, hadi ile wakati ambapo alikuja akaaga dunia mwaka wa 1997.
Naam. Naam. Ukiwa umri gani sasa?
Nilikuwa nimeingia nursery school.
Naam.
Yeah.
So baadaye ukaendelea kuishi, babu alipokufa maisha yakawa magumu sasa.
Babu alipokufa nika lack that role model, manake mama kazi yake ilikuwa ni kutafuta vibarua ndiposa akaweze kujisitiri kimaisha na pia na sisi.
Naam. Naam.
Wakati huo tulikuwa sasa tuko watoto watatu, ndugu yangu mkubwa, mimi wa pili na ndugu ambaye alikuwa ananifuata.
Naam.
Sasa ikafika mahali maisha ikawa magumu, mama akaona afadhali atafute msaidizi. Sasa ikabidi aoleke, akaenda kwa mume mwingine.
Hapo mko watoto wangapi wakati mama anaolewa kwa mara nyingine ya tatu sasa?
Tulikuwa watoto watatu. Sasa mi nilikuwa na babangu tofauti, ndugu yangu mkubwa na mwenye alikuwa ananifuata walikuwa ni wa baba mmoja. Sasa juu walikuwa ni watoto vijana, mama hangeweza kwenda nao katika ile ndoa, ikabidi awaache awarejeshe kwao.
Naam.
Walirudi kwao na nilishuhudia hiyo maisha, na yalikuwa maisha mengine ya kusononesha sana.
Ilikuwaje?
Walikuwa wanateswa, wanachapwa, wananyimwa hata chakula, manake baba yake akija amelewa, alikuwa hata hataki kujua hiyo ni damu yake. Mara mingi mama alikuwa anaenda, kulikuwa na duka hapo, mama alikuwa anaenda ananunua hii mandazi ya ngumu paketi moja, anasema watakula breakfast, Wakule lunch na wakule supper.
Naam.
Na hiyo ndio ilikuwa survival style. So mama alikuwa analipa hiyo ngumu weekly. Na hivyo ndio ndugu zangu walianza kusurvive. Mimi naye nilianza kuenda naye katika hiyo ndoa ya tatu. Yeah.
Katika ndoa tatu, maisha yalikuwa mazuri kidogo ama bado uli lack that father figure?
Katika ndoa ya tatu, mwanzo mwanzo maisha hayakuwa mabaya vile, though nilikuwa mdogo, lakini hayakuwa mabaya hadi wakati ule ambapo mama alipata ujauzito, akaja akajifungua mtoto wa kiume.
Naam. Naam.
Sasa ikakuwa mimi ni kama sasa mfanyikazi wa yule mtoto wa kulea.
Hapo una umri wa miaka mingapi sasa hivi?
Nilikuwa umri wa miaka karibu 10 hivi.
Naam.
Mama akajifungua, nilikuwa natunza huyo mtoto, nashughulikia kila kitu, na maisha ikaendelea hivyo hivyo tu. Sasa upande wa chakula nao ilikuwa ni ngumu sana sana sana. Uji ilikuwa inapikwa ni uji ya watoto, wewe huwezi kunywa. Baba Kamba anaamka saa 11, anatayarisha ugali, alikuwa anapenda omena, anakula. Cha kustaabisha ile ukoko ya ugali pia alikuwa ana make sure ameitoa kwa sufuria, anapika strong tea na anakunywa na anaenda.
Naam.
Most of the time ningeachiwa strong tea bila sukari, na hiyo ndio chakula itanisukuma the whole day hadi warudi, juu mama ameenda kibarua na yeye pia ameenda kazi yake.
Na wewe sasa hiyo umewachwa na mtoto, ulikuwa unaenda shule
Nilikuwa naenda shule, nilikuwa na travel more than 5 kilometers to school.
kwa kutembea?
Ndio.
So what happened wakati ambapo umeinukia sasa ikafika pale wakati ambapo sasa ukatendewa unyama?
Katika hiyo hali ya kugrow, kuna baba mkwe wa mamangu alikuwa anafanya advances kwangu, alikuwa anapenda kunipapasa.
Naam.
Nikienda nikimshtaki, hakuna mtu alikuwa ananiamini.
Ulikuwa unamshtaki kwa nani?
Wa kwanza niliambia mama, lakini hakuniamini. Msichana wa huyo mzee last born alikuwa anajua kile kinaendelea, lakini naye hakufanya chochote. Manake pia yeye alikuwa ameniweka katika hali ya utumwa ambapo alikuwa ananipea vijiti za kiberiti na mdunga katika sehemu za siri.
Na huyo mtoto
Sio mtoto, alikuwa ni mwanamke ambaye amekomaa, manake alikuwa ashajifungua na mtoto mmoja.
kwa nini alikuwa anakuambia ufanye hivyo?
Mimi sikujua na wala sikuelewa, lakini ilikuwa ni ratiba ya kila siku.
Saa ngapi?
Wakati hakuna mtu katika boma, mchana mchana,
Anakuita tu, Kathleen njoo.
ananiita katika chumba cha ndani cha kulala. Then anachukua kiberiti, mti ya kiberiti na mdunga pia, naye ananidunga sehemu za siri.
Haukuambia mamako, haukuambia babako wa kambo, haukuambia mtu yoyote ama babu yako pia?
Singesema lolote, manake hakuna mtu ambaye angeniamini. Manake huyu babu wa kambo alikuwa anakuja ananifinyia kwa ukuta akinipapasa papasa hadi ananimwagia uchafu wake katika mapaja. Nikienda kuonyeshana shosho, yaani mke wake, alikuwa ananiambia hebu enda panguza hiyo makamasi utoke hapa. Sasa ikakuwa katika hiyo hali naogofya, manake hakuna mtu ambaye anataka kuniamini na hakuna mtu ambaye halijua ni nini kinaendelea. Manake pia hata mama mzazi hakuwa na ule wakati wa kuketi chini nami ili kusikiza msichana wake anasema nini na anapitia hali gani.
Na hii hali iliendelea kwa muda gani?
Hii hali iliendelea hadi nilipofika umri wa miaka 13. Manake baba kambo alikuwa ananichapa, ana make sure nguo zote nilizokuwa nimevaa zimeraruka. Hakuna venye unaweza tembea, mwili umefura, unaenda unaoga maji baridi, unalala bila kukula. Akikuja zile kazi ambazo alikuachia hujamaliza, hakuna kukula hiyo siku. Nilikuwa natoka shule naenda natafuta nyasi gunia ya 100 kgs. Tulikuwa tunauza kwa shilingi 20.
Naam.
Hiyo shilingi 20 ilikuwa inaweza kununua unga mahindi gorogoro moja. Unasiaga na unaingia nayo kwa nyumba.
Usipokuja nao usiku ni kipigo unapigwa.
Usipokuja nayo hiyo sasa utaona cha mtema kuni.
Sasa hivi kuna umri wa miaka mingapi?
Sasa hivi niko katika mwaka wangu wa 29.
29 years old.
Yes.
Wakati ambapo ulipitia kubakwa, ilikuwaje na ulikuwa uko maeneo gani?
Wakati huo nilikuwa nimetoka shule, nilikuwa kidato cha pili.
Naam.
Kulikuwa na matanga nyumbani. Kulikuwa na askari alikuwa amekufa, then akaleta na askari wenzake. Katika hiyo hali tulikuwa tumeketi tu ndani ya hapo gari moja ya polisi. Then askari mmoja akakuja, tukaanza kupiga story naye tu na wengine. Then akauliza mnatumia kinywaji kipi? Tukasema, kila mtu alikuwa anasema mi natumia soda Fanta, mwingine Coke, kila mtu akataja tu, tulikuwa wanne.
Naam.
Soda zikaletwa tukakunywa, na from there sikuja kujitambua hadi kesho yake asubuhi. Nikajipata niko katika hali ya damu, nahisi maumivu, lakini sikuelewa ni nini shida. Nikaenda nikajaribu kuuliza mwalimu wangu wa guiding and counseling. Kaniambia hiyo sasa ni ile menstrual pain imekuja, lakini itapoa. Sasa hakujua pia mimi sikujua lolote, maana sikuwa nimeona damu yangu ya hedhi kwa muda, ilikuwa ni mara yangu ya kwanza.
Hakujua kwamba umetendewa unyama. Hapo uko na miaka mingapi?
Nilikuwa na miaka 18.
18.
Ndio.
Na wakati ambapo anti yako na babu yako walikuwa wanakufanyia vile, ulikuwa uko na miaka 10.
Nilikuwa na miaka 10 hadi 13.
Na wakati ambapo unafika kidato cha pili na unatendewa unyama huu, huyu anti yako na babu yako walienda wapi? Waliacha ama walikuwa wanaendelea kufanya vile vile walikuwa wanafanya?
Kwa sababu ya ile hali ambayo nilikuwa napitia, nilijaribu kuuliza mama yangu, baba yangu mzazi yuko wapi? Manake huyu mwanaume alishinda kuniambia we si mtoto wangu.
Naam.
Nikauliza mama, baba yangu mzazi yuko wapi? Mama akaniambia nisiaisikia unaniuliza swali kama hilo. Lilinihuzunisha, lakini uzuri nilijua jina ya mzazi wangu. So nikatoka siku moja, nilikuwa nimeachiwa kazi mingi sana za kufanya na sijala siku mbili.
Naam.
Tukaenda kutafuta kuni, lakini nikalemewa. Katika hali ya kulemewa, tukaenda tukaiba miwa kwa jirani. Jirani akatupata akatufukuza na tukatoroka, na hiyo ndio ilikuwa mwisho wangu wa kukaa katika hiyo boma. Nilienda na huyu msichana ambaye tulikuwa naye hadi kwa shosho yake. Nikaenda nikamwelezea hali yangu, akanikubali, nikalala huko. Siku ya pili nikamwelezea jina ya babangu, akaniambia kama ni huyo unasema namjua, wacha tumtafute, kama ni yeye ni sawa, kama sio yeye itabidi urudi.
Naam.
Kwa bahati nzuri kutafutwa, ikaonekana ni yeye huyo huyo tu ambaye nilikuwa natafuta.
Alikuwa uko tu ile eneo moja ambao nyinyi mko.
Ndio, alikuwa ako tu eneo moja na ni mtu ambaye anafahamika sana maeneo hayo.
Mara kwanza kukutana na babako ulimwambia nini?
Wow. Mara ya kwanza, the first person nilikutana naye alikuwa ni Shosho. Shosho alinikaribisha, tukakaa tukaongea. Ilikuwa ni masaa ya jioni, muda wa saa 12 jioni. Sasa baba nilikuja kumwona kesho yake asubuhi. Alinikaribisha vizuri na maisha ikaendelea. Baada ya wiki moja mama akakuja akaripoti katika assistant chief akasema nimekidnapiwa. Tukaenda kwa chief tukaulizwa, unataka kuenda na mama ama unataka kubaki na baba?
Naam.
Mimi nikasema nataka kubaki na baba.
Naam.
Hapo ndio sasa baba Kamba akainuka akasema, juu nilichukua huyu mtoto akiwa na miezi 3, nataka nifidiwe ile muda ambao nimekaa naye.
Nataka kulipwa.
Ndio. Mi nikamwambia, mimi ulinichukua nikiwa na miaka 5 na ninaweza kukumbuka vyema ile siku ambayo tulikuja, ambayo ilikuwa ni usiku, na ile chakula ambayo tulikula.
Naam.
Kwa hivyo kama unataka kufidiwa, maybe ufidiwe kwa ile hali ambayo ulinipa tu makao, lakini sio ile ya uzazi.
Naam. Ukabaki na babako sasa, yule ndio maisha yakakuwa mazuri, ukaenda shule ya sekondari pia.
Nikabaki na baba. Wakati huo nilikuwa darasa la 7. Oh, nikaenda nikapelekwa darasa la 7, nikaendelea na masomo.
Ukafika kidato cha pili, sasa ndio masaibu yake yakakupata.
Ndio.
So umeeleza mwalimu wako wa counseling kwamba unaona damu, akakwambia kwamba ni hedhi ambazo zimekuja.
Ndio.
Lakini mwenyewe ulikuwa unahisi vipi?
Nilikuwa nahisi maumivu katika sehemu za siri, nasikia mwili uko na uchovu mwingi, lakini sikuelewa.
Naam.
Ndio.
So nini kafanyika baadaye?
Niliendelea na masomo kama kawaida, lakini baada ya wiki kadhaa Nikiwa darasani nasikia nimelemewa na usingizi, uchovu ni mingi.
Naam.
Wanafunzi wakaanza kusema, ai, Caro ni mjamzito. Na mimi nasema naweza kuwaje mjamzito na sijamjua yeyote.
Naam.
Nikifika nyumbani, anti anaambia shosho, hey, Caro ako mjamzito. Nakumbuka nilikaa wiki 2 bila kuwaongelesha.
Naam.
Manake wanasema mi ni mjamzito na mi najua sijaenda na mtu yeyote. Ujauzito imetokea wapi?
Mhm.
Baada ya miezi 4 ikabidi niende hospitali, nikalazimishwa kwenda. Nikajipata nina ujauzito. Oh my God. That was the worst day of my life.
How did you feel?
Nilichapwa.
Nani alikuchapa?
Baba alinichapa. Nilichapwa. Auntie pia alinichapa.
So waliungana kukupiga.
Oh my God. And the worst part of it all, ukiwa ule the church going girl, wewe ndio unafunza watoto wa Sunday school, wewe ndio unahudumia wachungaji, wanaona you are the perfect one, the perfect one.
Naam. Naam. Naam.
Lakini sasa masaibu haya yamekupata, hakuna aliye tayari kukusikiza wala kukuketisha chini umwelezee ni nini kimetokea na hali hii imekuja aje kutokea.
Naam.
Hiyo ndio wakati sasa nilijua maisha hayana umuhimu kwangu tena.
Kwani ulipanga kufanya nini?
Juu sasa nilikuwa sasa nimekataliwa, nimekuwa kama outcast kwa jamii, ikawa nimeweza kuleta aibu katika hiyo jamii. Nakumbuka nilijaribu kufanya abortion mara 2.
Kupitia njia gani?
Nilitumia majani.
Nani alikueleza kuhusiana na majani?
Nilikuwa nasikia watoto wanafunzi wakisema. Sasa mi nikasema wacha nijaribu. Wakaniambia majani isipofanya kazi, nichukue juice, nisiongeze maji, niinywe ikiwa hivyo.
Naam.
Ikikataa nichukue omo, niilambe, then mimba itatoka.
So ukachukua majani ukanywa, haikutoka.
Nikachukua majani nikanywa usiku after kupika chakula cha jioni. Nikaenda sitting room nikaikunywa, nikatapika besheni moja full. Nikasema, hey, thank God at least imetoka.
Ulikuwa unadhani inatoka kupitia kutapika.
Ndio maana yake si kuona sehemu yoyote kubwa ambapo ingetokea isipokuwa mdomo tu. Baada ya wiki kadhaa nikaona tumbo inaendelea kufura.
Ukaenda kwa omo.
Sikuchukua omo.
Naam.
Nikaenda hosi nikaambiwa mtoto ako sawa na anaendelea vizuri.
Naam.
Hapo ndipo nilijirudia, nikaanza kutubu, nikaambia Mungu anisamee, manake sikuwa najua ambalo nilikuwa nalitenda.
Mhm.
Nilikaa muda wangu wote nilikuwa na spend most of the time nikienda kanisani.
Na sasa unaishi wapi kama ulifukuzwa nyumbani na umefukuzwa katika jamii?
Sasa nilikuwa naishi na shosho yangu na anti yangu pia.
Mhm.
Sasa ikawa niko peke yangu, ndugu za baba hawana tumaini na mimi pia, manake nimeweza kuleta aibu katika jamii.
Naam.
Hakuna mtu yeyote ambaye anataka kuassociate na mimi.
Naam.
Sasa ilikuwa ni kujudge venye Caro anatembea ovyo ovyo, venye Caro anazurura haezi tulia.
Hapo kwa miaka mingapi?
Nilikuwa na miaka 18.
18.
Ndio.
Na sasa wewe hii ujauzito kuupata vile, ulijua kwamba umeupata vipi baada ya kuwa unaambiwa tu ni hedhi? Ulijua kwamba ulitokea vipi na ulijuaje kwamba sasa inaweza kuwa ni kwamba mtu alikubaka?
Sasa kulikuwa na huyu kazini yangu ambaye alikuwa anapenda kukaa na huyu askari hiyo muda wote.
Mhm.
Hadi nakumbuka akakuja naye jikoni akaanza kuongea akisema anataka tufanye nini?
Naam.
Tuende tu dance pamoja na yeye.
Naam.
Sasa hapo ndo nikaanza kurecall mahali tulikuwa tumeketi, ni yeye ndiye alikuwa amenikaribia sana. Na hata baada ya kujipata mahali nilikuwa nimelala asubuhi yake saa 3 asubuhi, nilipata ameandika jina yake hapo na nambari yake ya simu.
Naam. Mhm.
Sasa kupiga akanielezea, manake sikujua ni nini kimenifanyikia. Mi nilimpigia simu akanielezea mimi ni so and so na tumekuwa na wewe usiku wote, na maana yake sikuwa nakumbuka kile kilitendeka.
Naam.
Sasa sikuchukulia kuwa jambo la muhimu.
Mhm.
Ndio.
So wakati huu ambapo umeenda hospitali wakwambia kwamba uko na ujauzito, Wakwambia kwamba sasa hivi mtoto anaendelea vizuri, ikabidi uendelee nao mpaka ujifungue.
Niliweka huo ujauzito, nikajiweka kwa maombi zaidi, nikatubu, nikaambia Mungu roho zote za kifo zikaweze kutoka na kuniondokea kabisa, na akaweza kunisamea kwa yale makosa yote ambayo nimefanya, maana nimejaribu kuua kiumbe ambacho sina uwezo wa kukitengeneza, ila ni yeye tu.
Ukajifungua
Nilijifungua mtoto wangu nikiwa peke yangu nyumba kwa bedroom ya shosho.
wapi?
Niliumwa siku 3, Friday, Saturday, Sunday, Monday saa 3 asubuhi. Ndio ile wakati ambao nilikuja nikajifungua.
Ulikuwa unahisi vipi mwilini? Kwani wengine walikuwa wapi kukupeleka hospitali labda?
Shosho yangu alikuwa, anti yangu alikuwa ameenda kulala kwa matanga fulani.
Naam.
Sasa tulikuwa tumebaki na shosho peke yake.
Naam.
Na kulingana na kimila ya Waluhya, shosho angeniguza manake inaaminika angekuwa kipofu.
Akikugusa wewe kama unajifungua.
Ndio.
Hiyo ndio mila inasema hivyo.
Ndio, angekuwa kipofu.
So akakuacha tu kwenye chumba ukawa unasikia uchungu peke yako.
Alikuwa ameketi hapo kwa kitanda yake, mimi niko hapo chini nang'ang'ana tu, nimelemewa, naumwa tu.
Uko miaka 18, uko kwenye nyumba peke yako, mtoto ndio anakuja, ukajifungua tu peke yako.
Ndio. Nilijifungua peke yangu, nilisikia mtoto ameanguka huko, nimeishiwa na nguvu. Nilikaa more than 30 minutes.
Kitovu.
Ndiposa auntie akakuja, naye pia hangeweza kumguza, akaenda akatafuta mtu.
So mtoto ameanguka pale, ametoka nje, analia, wewe uko tu hapo umelala.
Mimi niko hapo tu nimelala.
So kitovu nani alikikata?
Auntie alienda akatafuta mtu, after 1 hour ndio akakuja akakata kitovu.
Mtoto akasurvive.
Mtoto akasurvive. Mtoto alikuwa na kilo 4.5.
Hapo baadaye mkaenda hospitali sasa.
Yeah. Sikuenda hospitali saa hiyo, nilienda tu nikapewa maji nikajiosha. Sikuwa na napkin, sikuwa na nguo yoyote, sikuwa na chochote wala leso. Nilikuwa natumia nguo zangu zile navaa kila siku, nafunikia mtoto wangu vizuri na nalala.
Ulikuwa unahisije mtoto uko mtoto miaka 18 na sasa hivi ukawa umejifungua mtoto yuko pale, hauwezi fanya lolote, huwezi kutembea, shosho yako hawezi kugusa, ulikuwa unahisi vipi?
Wakati huo after kushika mtoto sikujua nifanye nini wala niseme nini, ila nilimshukuru Mola tu, manake sio wengi wanaobeba mimba mwisho huja wakajifungua salama, lakini ilikuwa ni kwa neema tu na rehema zake Mwenyezi Mungu nikaja nikajifungua salama na kukaa katika hiyo hali ambapo mtoto hakuwa ametenganishwa na kitovu, lakini akawa salama. Nilijua Mungu ana mipango miema na alikuwa na sababu ya kumweka huyo mtoto pamoja nami tukiwa salama.
Carolyne Chagaya katika Survivor Series, tutakuwa tunarudi naye muda usio mrefu tujue kama story yake inaendelea vipi na huyu mtoto basi yuko upande gani. Pengine uko pale nje na unatusikiza asubuhi ya leo, unasikiza Survivor Series ambayo ni episode ya pili ambayo ni season 1. Pengine labda una kitu ambacho kinakusibu ama kuna kitu ulipitia ulivyokuwa unakuwa mpaka sasa hivi, lakini ukapata fursa ya kupata courage na kuweza kupata nguvu ya kuweza kupitia masaibu yote ambayo umepitia. Kama wewe ni mtu wa namna vile, basi tumie ujumbe mfupi kupitia 22277, anza tu na Survivor ama hashtag Bill na Tricky, anza na Survivor, utueleze story yako kidogo, alafu itakuwa tunakuja kwako pia angalau pia upate fursa ya kuweza kushare story yako nasi.
Maisha Asubuhi. Survivor Series. Tunapojikakamua kuboresha maisha ya Wakenya, The Standard Group kwa ushirikiano na KICD, washikadau wanakuletea Transform Kenya, jukwaa la kubadilishana mawazo na kuifanya sauti yako kusikika na kuleta mabadiliko. Tarehe 26 Februari, jukwaa la Transform Kenya litakuwa Strathmore Business School, tukijadiliana kuhusu masuala ya elimu msingi nchini Kenya. Tutaangazia mabadiliko katika sekta ya elimu, maslahi ya walimu na wanafunzi, mipango ya serikali na pia elimu ilivyostahili kuwa mojawapo ya the Big Four agenda. Tazama KTN News kuanzia saa 12 jioni hadi saa 3 usiku. Uchangie kwenye mtandao ukitumia #TransformKenyaSG. Transform Kenya, Empower our nation. Wikendi hii.
Radio Maisha inakupakulia full dose rumba. Rumba is rumba. Ijumaa tarehe 1 tukutane Carnivore katika The Carnivore Rumba Night. Le Grand DJ Matosi Moore, DJ Wati na Radio Maisha Presenters watakuwa ndani ya nyumba. Kiingilio ni shilingi 300. Kisha Jumamosi tarehe 2 tutatua Mombasa kwa Rumba at the Park katika Butterfly Pavilion, Homa Park kwa hisani ya Momentum Enterprises na Radio Maisha. Burudani kutoka DJ Benz, DJ Matosi Moore, DJ Works, MC Kokoro, Ideology Band by Ricky Mulolo, Mwashumbe na Billy Mia. Kiingilio ni shilingi 1000. Burudani zote zitaanza saa 12 jioni mpaka che. Sikiliza Radio Maisha kwa fursa ya kujishindia tikiti ya kiingilio. Rumba is rumba.
Je, ukishinda 25 million jackpot ya Loto Joto utazifanyia nini?
Eish, mimi nitanunua shamba, nijenge nyumba ya ghorofa 7, niwe nikichukua rent kila mwezi.
Kwa sababu ya muda, Carolyne, muda umebaki kama dakika 10 peke yake.
We 25 million. Ah, hiyo lazima niongee na mzee wangu kwanza.
So muda umebaki dakika 10 peke yake.
Hiyo pesa ni mingi sana.
So bado ndio haraka haraka mpaka sasa hivi kuna nimekuwa unafanya nini, anasema kwamba so
Hiyo ni retirement package mzuri sana kwako.
Nitatravel world yote, Bahamas, Israel, Zanzibar na kuambia IG yangu itakuwa lit.
kumalizia, sema mimi ni Carolyne Chagaya ama survivor. Despite all masaibu yote, Mungu amenisaidia and I'm a survivor.
Furahia maisha na 25 million jackpot kutoka Loto Joto.
Sawa?
Shinda maelfu ya pesa kila siku kwenye Daily Draw kila siku saa 3 usiku. Nunua tiketi leo kwa kutuma shilingi 50 kwa paybill 298899 account Maisha. Tiketi moja inakuingiza kwenye Daily Draw na kukupa nafasi ya kushinda 25 million jackpot. Cheza kwa uadilifu.
CBA Loop, in partnership with MasterCard, are giving you a chance to win one of 3 brand new 2019 Volkswagen Polo Vivos when you swipe your Loop MasterCard. Every time you swipe 3,000 and above, you earn one entry point into the draw. What's more, you also get 3% cash back on your spend. Don't miss out. It only takes a minute to download Loop on your phone. Register and start transacting. CBA Loop. Change the way you bank.
Niaje Kenya, it's your girl Joey Muthengi. Mimi presenter na actress, but I'm also an MC, a model, and a farmer. Me who hustle like most Kenyans. And there's a hustle everyone who does investments should think about. Opening a betting shop. Betting is the fastest growing biashara in Kenya. And if you open betting shop, mta grow pamoja. For more information on how unaweza open betting shop, call 0709 672 142 or check out betting.co.ke/partner. Usi miss this great opportunity. Grow nasi. What beats a betting?
Radio Maisha 105.3 Kisumu. Tuko mbele pamoja.
102.7 tuko mbele pamoja kwa mpigo zaidi. Kumbusha tu kwamba una fursa ya kuwa mshindi wa shilingi 50,000 50,000 kila mwisho wa mwezi mwaka huu 2019. Unahitaji kufanya ni kucheza Loto Joto, kucheza Loto kumradhi, unapata fursa ya kushinda 50,000 each and every month of 2019. Na ni rahisi sana, unatuma tu shilingi 50 kwa paybill number 777 000, account name unaweka neno maisha. Sasa hivi pia una fursa pia kushinda shilingi 50,000 saa 4 asubuhi, saa 8 mchana, saa 10 jioni, saa 3 usiku na pia saa 4 usiku. Pata tu fursa ya kuwa mshindi. Jumatatu iliyopita basi David Njau, Yusila Chipchirchir, James Wakishi na Ann Mukami wote walishindia hela shilingi 50,000 50,000. Na pia una fursa kuingia katika Lotto Golden Rush ambao utakuwa unapata 50,000 each and every month kwa kucheza tu Lotto. Tuma tu shilingi 50 kwa paybill number 777 000, account name, usisahau kuweka neno maisha. The only legit betting company in Kenya and in the world, it's SportPesa. Inapatia fursa ya kuwa mshindi katika mega jackpot na big jackpots. Imagine sasa hivi kuna jackpot ambayo inaendelea ambayo sasa hivi hela imesimama milioni 171, ambapo utakuwa unapata fursa kuishinda. Na kucheza tu SportPesa ni rahisi, unaingia pale unajisajili katika www.sportpesa.com au pia tembelea Twitter @SportPesa ili uradi uweze kujua zile games ambazo zipo. Nakukumbusha tu kwamba cheza kwa uadilifu na pia unaweka bet zako vizuri. Kama unajenga bet ama unaweka single bets, bora tu uweze kushinda katika mega jackpot, mid jackpots na pia kushinda katika zile bet single single ambazo umeziweka. SportPesa, make it count. Na kulipia bili yako kupitia 40469, sema tu unataka bili yako gani ulipiwe, utakuwa unapata fursa ya kulipiwa muda usio mrefu.
Yajayo katika habari za sasa kwa hisani ya Branch.
Naye Mike Nyagoka ni kwamba Matiang'i na Mucheru watakiwa mbele ya seneti kuhusu swala la huduma namba. Jiunge naye muda usio mrefu.
Katika habari za sasa na Branch. Je, wajua Branch inakupa muda wa miezi 12 kukamilisha malipo ya loan yako? Ili kudownload Branch, text Maisha kwa 22463.
Can't stop the feeling, oh la la la.
Hey,
Najisikia boosted.
Kiaje?
Niko kwenye DStv Boost. Kiaje? Hata uko DStv Access, upgrade to DStv Family. Unakuwa boosted to DStv Compact for a month. Premier League ni kwa hao ka boss for only 1,900 bob. What?
Nimeishia.
Wapi? Siku get boosted. Oh! Upgrade to Boost. Available on Access Family and Compact packages. Terms and conditions apply.
Due to public demand, the Lotto Gold Rush imerejea kwa kishindo. Jiunge na washindi watano wa bronze. Cheza leo ujishindie bronze ticket Jumamosi hii udondoke na shilingi 50,000 kila mwezi mwaka huu wa 2019. Pia unaweza shinda silver ticket tarehe 16 Machi. Cheza tuzidi pamoja. Tuma shilingi 50 kwa paybill number 777 000, account name
Maisha. Believe in better.
Tuzidi na
Over 18s only. Gaming can be addictive. Play responsibly. This message has been brought to you by the Betting Control and Licensing Board.
Mtoto mmoja alikuwa akilia kwa nguvu sana. Jamani, mzee mmoja akawa anapita akamuuliza, mtoto mzuri, nini tena, mbona unalia? Nimepoteza shilingi 100 yangu. Mtoto aliendelea kulia. Sasa jamaa ikabidi atoe hela mfukoni akampatia, ashika, shika hii 100. Mtoto akazidi kulia alivyopewa ile 100. Jamaa akauliza, mbona unazidi kulia wakati nimekupa hiyo hiyo 100 yako? Sasa mtoto akasema, nalia kwa sababu nisingepoteza ile 100 ya kwanza na hii ulionipa ningekuwa na 200.
Kupata kichekesho hiki chake Lolani Kalu, bonyeza *811*143#.
Yafuatayo yanajiri kati ya saa 2 asubuhi na saa 3 asubuhi.
Ndani ya Survivor Series niko naye Carolyne Chagaya, mtoto mwenye umri wa miaka 29 sasa hivi, lakini wakati huo alikuwa miaka 18 na akawa ndani ya chumba mjamzito, babake hajui ni nani ambaye amempatia ujauzito, lakini akapata kujifungua akiwa peke yake kwenye kile chumba, lakini akajifungua vizuri. Catherine, umejifungua sasa hivi, mtoto yuko wapi?
Wakati huu mtoto yuko na mamangu mzazi. Ndio.
Na maisha yamekuwaje wakati ambapo umejifungua mtoto wa miaka 18 kwenda shule pia ilibidi ukatize kwenda shule?
Baada ya miezi 6, baada ya miezi 3 kukatokea na contract ya kulima barabara. Nika apply, nikapita, nikafanya hiyo contract, nikalima barabara ikaisha, tukalipwa, nikafanya shopping ya mtoto wangu.
Naam.
Ndio at least akaanza kusurvive vizuri.
Bado una uchungu wa kujifungua, lakini pia inabidi uende ukafanye kazi kukuu kule za kujenga barabara.
Ndio uchungu nilikuwa nao, lakini ukiwa mzazi sasa hauisingi uchungu, manake utafanya lolote uwezalo kuona mtoto wako anafanikiwa.
Fast forward ukapata kuolewa.
Baada ya miezi 6 kukatokea na relative nyumbani, akanioza kwa mwanaume ambaye sikujua lolote wala kufahamu chochote kumhusu. Nikakuja Nairobi, tukaishi naye, maisha hayakuwa mazuri. Nilikuwa nakatazwa hata kutoka nje.
Mtaa gani?
Dandora. Maisha yakawa magumu. Mwaka wa kwanza tulikuwa tu ni kuchapana, violence.
Kwa nini?
Manake kuishi na mtu ambaye humjui, haujai mfahamu.
Naam.
Alafu kujiachilia kimwili kwake inakuwa ni jambo ambalo si la kawaida upande wangu.
Naam.
Nakumbuka kuna wakati hata nilikuja nikadungwa kisu mkononi, na hiyo alama bado niko nayo kwa ajili ya kukataa tendo la ndoa.
Alikuwa anakuomba haki yake ya ndoa, lakini ulikuwa unakataa.
Lakini nilikuwa nakataa, manake sikujua lolote, sikuwa na ule upendo na sikujua.
Ulilazimishwa kuolewa na huyu kijana?
Ndio.
Nani alikulazimisha?
Kuna mke wa ndugu ya baba ambaye aliniuza kwake, manake alikuwa anajuana na yeye.
Naam.
Ndio.
So huu wakati ambao ulikuwa anakudunga kisu, what was happening kwa kifupi?
Ilikuwa ni ile wakati anataka tendo la ndoa, anakataa, ananipea slap, tunaanza kufight, then katika ile hali ya fighting, kisu ndio hiyo, ananidunga mkono.
Ikabidi after mwaka mmoja ikabidi ni give in. Nikaamua sasa if this is my destiny then I have no option, manake singetoka nje, singetembea, singefanya lolote na hata singe interact na watu.
Hukuambia nyumbani kwamba hutaki kuolewa na mtu?
Sikujua hata mimi, manake ilikuwa naanza kufanya kazi Nairobi na nilikuwa nimekubalishwa kuja na mtoto. Kwa hivyo nikafurahia, at least nitafanya kazi nikiwa na mtoto wangu.
Kwa hivyo ulidanganywa unakuja kufanya kazi, kumbe mtu anakuja kukuoa.
Ndio, ndio.
Ukiwaambia kwamba sasa huyu jamaa amekuona anataka kulazimisha kuwa na wewe, walikuwa wanasemaje nyumbani?
Sasa hakuna venye ningeongea na wao, manake sikuwa na simu ya rununu na namba ya huyo sikuwa nayo. Sasa nilikuwa nimefika Nairobi, sina mtu yeyote, sina rafiki, sina jamaa, sina ndugu.
Inabidi ni yeye tu sasa, inabidi tunaishi na yeye.
Ndio,
So wakati wako baada ya mwaka mmoja wa kupigwa, kusimangwa na kuumizwa, ndo kabidi ukubaliane na huyu jamaa kuweza kumpatia haki yake ya ndoa.
ndio.
How was the encounter?
The encounter haikuwa mzuri vile, manake maisha ilikuwa ni kustruggle. Angetoka hajaacha pesa ya matumizi. Nikajaribu biashara ndogo ndogo, kuuza njugu, kuuza bajia, lakini alikuwa anasema naenda barabarani kutafuta wanaume niachane na hiyo kazi. Nikakuja nikaachana na hiyo kazi. After miaka 3 nikaambiwa nikitaka abadilike nimzalie mtoto.
Nani alikwambia?
Nikajifunza wapendwa tu, ndio.
Mtaani. So ikabidi ukaanza kuwa na yeye.
Nikaanza kuwa na yeye nikamzalia mtoto. And surprisingly hata kwenda kujifungua hospitalini. Alinipeleka hospitali usiku, lakini baada ya hapo hakuja kujua naendelea vipi, nimejifungua ama sijajifungua. Baada ya around a few hours nikajifungua, nikajipeleka kwa nyumba peke yangu. Nilipanda matatu na nikaenda kwa nyumba, nikampata ameketi pale yuasikiza muziki tu, hana shughuli wala kujua. Hata simu alikuwa amezima. Ule mtu ambaye nilipigia alikuwa mke wa mchungaji wangu. Nikamwambia niko hospitali na nimejifungua mtoto.
Ndo akaja akakuchukua.
Hapana, nilijipeleka mwenyewe kwa nyumba.
Kufika nyumbani akakuona umeingia na mtoto, alikwambia nini?
Alinikaribisha tu juu ilikuwa masaa ya saa 6.
Naam. Alikupatia chakula?
Alikuwa amepika, lakini wakati huo mtu ukishajifungua haunanga hamu ya kula.
Naam.
Sasa si kula chakula, nilikunywa uji na nikalala. Siku ya pili akaondoka akaenda kazini, akaniacha kwa nyumba, nikaendelea na kazi zangu kama kawaida.
Mapenzi yalizidi baada ya kujifungua mtoto?
Mapenzi hayakuzidi na hakuna kitu kilichobadilika.
Bado uko naye mwanaume sasa hivi?
La, huyo mwanaume siko na yeye. Tulikuwa tunajaribu kufanya maendeleo, lakini hakuwa ni mtu ambaye alikuwa tayari kufanya maendeleo pamoja nami. Manake kila nilipojaribu kuinuka alikuwa ananirudisha chini. Na mwishowe maisha yakawa magumu zaidi, hata kupeleka watoto shule ikawa ni vigumu. Ilikuwa inabidi nianze kushona hizi beads za mkono juu hiyo ndio kazi pekee huwezi ukatoka kwa nyumba. Nauza ndio najaribu kutekeleza majukumu ya nyumba na ya watoto wangu.
Yaani Carolyne, hii ni mara ya pili ambao unajifungua ukiwa peke yako, unarudi na mtoto nyumbani, lakini mume hatashughuliki. Ni nini kilifanya ndoa sasa ikavunjika kati yako na huyu jamaa?
Kile kilifanya ndoa ivunjike ni siku moja alikuja usiku, nikamuitisha pesa ya matumizi. Akaniambia hana pesa. Na mimi ule uchungu ambao nimekuwa nikivumilia mambo mengi sana, na watoto wako hapo wananiangalia na wanahitaji kula na hana shughuli. Nikamsisitiza, akaniambia sina pesa. Mwishowe akatoa shilingi 50 hapa, akaniambia enda nunua mafuta. Na saa hiyo ni usiku kabisa, huwezi toka nje. Sasa hapo nikakasirika, nikamwambia hii muda wetu umekaa hujanipea, saa hii ndio unanipea niende nje. Akanipea slap. Mimi na uchungu wangu nikamrudishia slap.
Naam.
Na hapo ndipo tukaanza kufight. Unfortunately alikuwa amenilemea nguvu, alikuwa ananipiga akiniambia leo nakuua, leo nakuua, leo nakuua. Sasa ni akanipasua kichwa, nikafaint chini. Baada ya dakika kadhaa nikakuja nikapata fahamu, nikapata nimejaa damu na sikuwa na mahali pengine pa kuenda ila kutorokea kwa mchungaji wangu. Nilienda nikabisha mlango, kufunguliwa, nilienda nikaanguka chini, nikalia kwa uchungu sana hadi nikaambiwa watu watadhani kuna mtu amekufa hapa, lakini hakuna venye ningejizuia, maanake nilikuwa nakumbuka machungu ambayo huyu mwanaume ameweza kunipitishia kwa miaka 6.5.
Naam. Kwa miaka mingapi? Itakuwa tunarudi na Carolyne muda usio mrefu tukimalizia Survivor Series episode 2 season 1.
Maisha Asubuhi. Survivor Series.
Vipindi bomba, muziki wa kisasa wa Kiafrika.